You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni wiki moja tayari imekwisha kupita tangu msanii Burna Boy aiachie kazi yake mpya itwayo Big 7 iliyofuatia baada ya ile ambayo amemshirikisha 21 Savage, msanii kutokea State, single itwayo Sitting on Top of the World, na kisha kutangazwa rasmi kuwa kazi hizi zote zitapatikana kwenye albamu yake mpya ya saba kwenye maisha yake ya kimuziki iitwayo I Told Them inayotoka mwezi huu tarehe 25. Sasa Big 7 ilitoka audio pamoja na video and tumekwisha kuzoea. Unaweza kuwa umepita kwenye blog fulani ama website fulani ama unatazama kitu chochote upande wa mitandao ya kijamii Instagram au TikTok na ukakutana na tangazo la kazi ya kimuziki ya msanii fulani. Hizo tunasema ni paid adverts ambazo wasanii wanalipia kama sehemu ya kupromote kazi zao za kimuziki, hasa video music, na ni sehemu ya kibiashara kwa msanii husika pamoja na wimbo mpya ambao unakuwa umetoka. Sasa kuna hiki ambacho mashabiki wameweza kushangazwa na strategy za msanii Burna Boy kupitia Big 7, single hiyo ambayo imegundulika kuwa Burna Boy ameifanyia promotion kwenye website kubwa za ngono kutokea Uingereza pamoja na Marekani. Upande wa Twitter hii imekuwa ni topic hasa watu kuweza kushangazwa baada ya moja ya mtu kushare screenshot ya tangazo la wimbo huo kwenye moja ya kampuni kubwa inayojihusisha na masuala ya kingono na kuandika kuwa Burna Boy ameamua kuipromote video ya ngoma yake katika mitandao hiyo, lakini baadhi ya watu wakasema kuwa promotion ya kazi ya kimuziki haina mipaka, msanii anaweza kufanya vyovyote kuhakikisha tu anawafikia watu mbalimbali ambao hawana access ya kupata wimbo wake, na hizi ndizo akili ambazo ameweza kuzitumia yeye pamoja na management yake, na ukizingatia yupo kwenye record label kubwa kama ya Atlantic Records, so wanaangalia ni jinsi gani ambavyo wimbo unaweza kuwa na reaction kubwa ama kuwafikia watu mbalimbali, and that's why ameamua kufanya kama hivi. Huenda hii ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa msanii kutokea Afrika, sijajua kwa Uingereza na Marekani kama kuna msanii ambaye amekufanya hivi. Yaani wimbo si tu kupromote kwenye mitandao ya kijamii na website zingine, lakini mpaka kuchukua maamuzi ya kupromote wimbo kwenye website za kingono. Hii hapa ni SnS Management.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.